Letu ni kuwalinda wananchi wote. Hilo ni jukumu la kisheria, kukulinda wewe pamoja na fadha pamoja na watu wengine. Hilo ni jukumu letu la msingi. Kwa hiyo hatufanyi masuala ya kiusalama kwa kumbagua mtu. Wote wanayo haki ya kulindwa na ndilo jukumu ambalo tunaendelea kulifanya. Taarifa mbalimbali zikishatolewa na maendeleo yake yamekwisha tolewa. Kwa hiyo mfumo ule wa kushughulika na masuala ya kijinai unaendelea kufanyiwa kazi. Ndio nasikia kupitia kwako, lakini pia tuna mtu akilalamika, sisi jukumu letu la msingi ni kuwafanya watu wawe salama, na kimsingi hatulindi mtu mmoja mmoja, watu wote, mafadha wote, mapadri wote tunalo jukumu la kuwalinda, mashehe wote tunalo jukumu la kuwalinda, wananchi wote kwa ujumla, bila kujali itikadi zao, bila kujali dini zao, bila kujali nafasi zao za kiuchumi au za kisiasa au za kijamii. Hili ni jukumu la kisheria. Hayo ni majukumu yetu. Hata wewe ukisema unasikia kwamba 1, 2, 3, 4, 5, sisi jukumu letu ni kufuatilia. Kwa hiyo tunawalinda watu wote. Hili ni jukumu la kisheria. Sisi hatuna watu wasiojulikana. Huo msamiati huo kwenye masuala ya kiuchunguzi, sisi jukumu letu ni kupeleleza watu wanaojihusisha na masuala ya kihalifu, na wakipatikana tunawataja majina yao. Kwa hiyo watu watuhumiwa kama ukifuatilia, hata wewe una jina lako. Kwa hiyo sisi tunapeleleza watuhumiwa. Kwa hiyo kwenye misamiati yetu sisi hatuna watu wasiojulikana. Sisi tuna misamiati ya watuhumiwa, washtakiwa, walalamikaji na mashahidi. Kuhusiana na masuala hayo zimekuwa zikitolewa mara kadhaa na msemaji wetu wa jeshi la polisi kuanzia 29 Oktoba kuja D9 mpaka tarehe zingine, zimekuwa zikitolewa ufafanuzi mzuri na msemaji wetu wa jeshi la polisi. Kwa swala hilo linaendelea pale pale kwenye misingi ile ile ambayo msemaji wetu wa jeshi la polisi amekuwa akitolea taarifa kuhusiana na masuala hayo.